Sharon Jebichii wa idhaa hii ya Kiswahili amezungumza na kijana kutoka nchini Tanzania anayeshiriki mafunzo kwa vitendo kwenye idara ya hapa Umoja wa Mataifa ya masuala ya kiuchumi na kijamii UNDESA. Anasimulia safari yake ya mafunzo kwa vitendo, changamoto, mafanikio na ushauri kwa vijana wengine wanaotamani kufuata nyayo zake. Anaanza kwa kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Sarah Nshoka, natokea DaresSalaam, Tanzania, na nimepata nafasi ya kwenda Umoja wa Mataifa, Geneva, Switzerland, nikiwa nafanya mambo ya utawala, na sasa nipo UNDESA nikifanya mambo ya maendeleo ya SDG.
Labda utuambie ulisomea nini?
Nimesomea mambo ya utawala, kwa hiyo inaendana na vitu ambavyo navifanya sasa hivi.
Oh, okay.
Yeah.
Ulisikia vipi kuhusu programu ya internship ama mafunzo kwa vitendo hapa Umoja Mataifa?
Kwenye mitandao ya kijamii mara ya kwanza, lakini pia na watu ambao walikuwa wananizunguka, na kwa hiyo nikaamua kwenda kwenye mtandao na kusearch zaidi kuhusu Umoja wa Mataifa.
Mhm.
Nikaona sehemu wana advertise kazi, nikajaribu kuapply.
Mm. Okay, ni nini ilikuchochea haswa?
Sana sana ni mambo ambayo nimesomea, kwa sababu nimesomea utawala na pia nimesomea mambo ya maendeleo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kichocheo zaidi, na pia nilikuwa nataka sana kufanya kazi na NGOs. Kwa hiyo ikawa ni kama vile nafasi mojawapo ya kujaribu.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa najaribu, sio kama nilikuwa najua kama nitakuja kufika hapa, lakini nilijaribu.
Mhm. So ulipokuwa huko UNEP Geneva, unaweza kutuambia kwa ufupi ni nini ulikuwa unashughulikia na baada ya hiyo internship kwa vile umemaliza hayo mafunzo ulipata nini?
Kwa UNEP nilideal sana na mambo ya utawala na pia mambo ya mazingira. Kwa hiyo nikawa nipo focused huko, lakini pia nikawa najifunza mambo ya usafiri, kudeal na watu wa kushughulika watu wa usafiri. Kitu ambacho nimejifunza zaidi ni kufanya kazi na watu tofauti. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza mambo mengi sana, sio kitu kimoja, kwa sababu nienda kufanya kazi ya kitu kimoja, lakini pia nimejifunza vitu vingine ambavyo
Mingine.
havikuwa kwenye my eneo la kazi yangu.
Huku unafikiria kwamba utavipata kule.
Kwa hiyo walinipa nafasi ya kujifunza sio kitu kimoja ambacho nimeenda kufanyia kazi, lakini na vitu vingine.
Mm.
Na pia wanakushawishi sana kujitolea katika maeneo tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana na napenda sana kumshukuru Mungu.
Asante. Na sasa hata kujua mambo mengi mapya. Unaweza kututolea mfano mmoja tu ya kitu ambacho uliweza kuijua na ungetamani watu wengine waweze kujua pia kutoka kwako.
Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza kule ni ile nafasi ya kupewa kujifunza zaidi na kitu ambacho nimeenda kufanya. Na ile tusemaje, wanakushawishi au wanakuencourage uweze kufanya zaidi.
Mhm.
Ile nafasi ndio ningependa
Watu wajue.
yes.
Haya, asante. Sasa turudi hapa New York, Marekani. Ulikujaje hapa na sasa unashughulikia nini haswa?
Hapa nilikuja mwanzoni mwa mwaka huu na nimekuja kushughulikia mambo ya maendeleo ya SDG, Sustainable Development Goals.
Aha. Mhm. Mhm.
Hii nayo ni nafasi, ni tofauti na Geneva, lakini ni nafasi ambayo imenikuza zaidi na kitofauti pia.
Mhm.
Kwa sababu mambo ambayo nilikuwa nafanya UNEP ni tofauti sana. Hapa ninakutana na watu ana kwa ana, naingia kwenye hizi conference na mijadala ya watu wakubwa, napata kujifunza na kuwa katika hivyo vyumba na nazidi kukua zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo pia ni ya kipekee na ni ya kipekee zaidi kwa sababu inaongeza ujuzi wangu.
Kwenye mafunzo ya vitendo, ni mambo yapi unafaa kuzingatia kama mwanafunzi?
Cha kwanza ningesema usiogope.
Mhm.
Cha kwanza usiogope kwenda mji tofauti.
Mhm.
Mimi nimetoka DaresSalaam, sikuwahi kujua kama, sikuwahi kuwaza hata kama nitakuja New York City. Kwa hiyo ni kutokata tamaa kwanza.
Mhm. Mhm.
Watu ambao wa karibu wako, usiruhusu mtu ambaye anakatisha watu tamaa awe rafiki yako au mtu yote wa karibu.
Mm.
Hiyo kataa kabisa, kwa sababu hao ndio wanakatisha ndoto za watu. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa na watu ambao wanakusupport, ambao ni watu ambao wanakupa moyo wa kuendelea, ujiamini, na ukifika hapa jifunze vitu tofauti, usiogope na usiogope kuuliza maswali.
Mhm.
Nimejifunza kwanza hapa, ukiuliza maswali zaidi ndio unazidi kujifunza zaidi, na wanakupa nafasi ya kujua vitu vingi sana.
Mhm. Mm.
Yaani wako very supportive tuseme.
Mm. Na sasa kwa haya mafunzo sasa ya internship, mafunzo ya kwa vitendo, ungeweza kukuwa na ujumbe wowote kwa vijana ambao wangetamani kukuja hapa Umoja wa Mataifa ama labda hata uko Geneva ama
Wanasema kwenye nia kuna njia. Sasa inabidi mtu awe na nia.
Aha.
Asione kama vile anapoteza muda kuja kujifunza, na pia awe na ile shauku ya kutaka kujua zaidi. Ukichukua hatua moja, hapo ndo mimi naona hapo ndo mwanzo wa kujifunza zaidi. Ila ukibaki kama ulipo hapa, sasa kama kuna kitu ambacho kitabadilika. Kwa hiyo inabidi uchukue kwanza hatua, uwe na ile nia, alafu ujaribu kila sehemu, wewe tuma tu maombi, tuma maombi, ipo siku unahitaji mmoja tu uje kufanya kazi uende mbele.
Ndio.
Lakini ukikaa bado ukikaa hapo hapo hamna kitu kinachobadilika. Na pia uwe na, wanasema uwe na open mind. Yaani akili yako isiwe imefocus katika kitu kimoja sana. Wewe unafungua ufahamu wako kwamba inabidi nijaribu hapa, nijaribu hapa, nijaribu. So una focus kwenye kitu kimoja. Hujui mlango utafunguka wapi. Kwa hiyo kuwe tu kuna nia.
So na una vidokezo ambavyo mtu anafaa kufuata ili apate hayo maombi, aweze kukubaliwa katika maombi haya. Vidokezo.
Cha kwanza pia tunarudi pale kwenye nia. Cha pili ni kwenda katika unaangalia kitu gani unataka kufanya na organization gani ambayo inaweza kukusaidia kufika hapo unapotaka kufika. Kwa mfano labda UNDESA na deal na mambo ya maendeleo, na wewe umesomea mambo ya maendeleo, usisite. Hata kama ukiona mtu kwa mfano labda LinkedIn au hata mtandao wa kijamii, kumtafuta na kumuuliza umefikaje hapo, unaweza kunisaidia kufika hapo, vitu gani umefanya, hatua gani umefanya mpaka kufika hapo ulipofikia. Usiogope, hata kama hatakujibu, mtu mwingine atakujibu. Kwa vitu vidogo vidogo visikukatishe tamaa, hata kama kuna muda kweli vinakatisha tamaa, lakini usiishie hapo.
Kweli.
Wewe bado endelea kuchukua hatua, endelea kuchukua hatua, jaribu.